Naibu Rais Rigathi Gachagua la kutaka majaji wanaosikiza kesi yake kuondolewa, akidai kwamba majaji hao wanaegemea upande mwingine wa serikali. Bado vile vile nitarudi kwa mkazi huyu kusikia maoni yake pia ni gani kuhusiana na swala hiyo hiyo.
Mambo ya kesi ya Gachagua kutupilia nje, unajua mimi nimezaliwa hapa Kenya na tunaona vile mambo inavyoenda. Kesi ya Gachagua ingefaulu kwa sababu serikali ndio ilimtoa nje na mahakama yenye amekimbilia ni ya serikali hiyo hiyo. So ni vigumu sana Gachagua kuweza kufaulu, maana hii ni kitu ambayo ilipangwa ni ikapangika. So hata akipenya kwa njia gani, sidhani kama anaweza sikizwa. Ni ngumu Gachagua kuweza kusikizwa, ni ngumu sana.
Kwa hiyo unasema Gachagua kutarajia kupata haki pale itakuwa ni kama mbuzi kutarajia haki kwenye mahakama ya fisi.
Hivyo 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 ndivyo ilivyo. Ni ngumu sana Gachagua, hata ajaribu namna gani ni ngumu, kwa sababu hii ni kitu ambayo ilipangwa ikapangika na wanajua kile wanafanya. So Gachagua kupata haki pale katika mahakama zetu hapa Kenya, sidhani kama itafaulu, ni ngumu. Hiyo ni ngumu, Gachagua wachane nayo tu.
Na ukumbuke kwamba ni mara ya pili mahakama kukataa ombi lake pia, na ujue vile vile anatarajia kupata haki pale kwenye kesi ambayo inaendelea. Anatarajia pale kuwekwa huru kwamba yeye anaamini kwamba aliondolewa kwa njia isiyofaa. Na ujue kwamba anatarajia bado kwenye mahakama hiyo kupata haki. Kwa hiyo wewe binafsi umesema kwamba pale Gachagua kupata haki ni ngumu sana.
Gachagua kupata haki ni ngumu. Sababu ni hii. Unajua Gachagua ndio waliunda serikali ambayo iko saizi. Unajua vizuri. Gachagua ndio waliunda wakiwa na rais wetu Samoei Ruto. Wao ndio walitengeneza hiyo serikali na ikafika mahali wakakosana na hao ndio walimsukuma nje. Unajua kuimpeachiwa ni kama kutupa mtu nje, mwambie hebu ondoka. Kwa hivyo ni ngumu sana Gachagua kutafuta haki kwa katika serikali ambayo iko kwa saizi ya kwamba hati atetewe ni ngumu, kwa sababu bado kuna tu vizingiti kule mbele zenye zitamzuia kwamba haki aweze akapata, maana yeye tayari ashasukumwa nje. So labda atafute njia nyingine, lakini si kwa mahakama za hapa atapata haki, itakuwa ni ngumu sana, itakuwa ni ngumu.
Namna tukienda kwenye swala la pili, hivi sasa kinara wa muungano wa upinzani Raila Odinga hivi sasa tunajua kwamba anafanya kazi pamoja na serikali iliyo mamlaka ya UDA. Na unajua kwamba vijana wa Gen Z pia wameibuka sasa. Kwa mustakabali wa Raila, maisha yake ya baadaye ya kisiasa, unaona afanye nini ili aweze kuwa mahali pema itakapofika mwaka 2027, abaki kwenye serikali ya UDA au aende upande wa Gen Z? Nani anamhitaji nani hivi sasa kulingana na wewe binafsi?
Unajua ndugu mtangazaji, ni katika taifa la Kenya watu wanajitakia mambo. Mtu kama Raila Amolo Odinga, yeye lazima tu abaki kwa serikali ya Samoei Ruto ndio aweze kuwa na matumaini. Lakini hata kama atajitenga saa hizi, sidhani kama itamsaidia, maana tayari ashaharibu heshima zake na wakaaji ama na wananchi wa Kenya. Alipotoa salamiana na Samoei Ruto, watu walianza kuona kwamba sasa hafai. So hata kama atatoka hivi karibuni ama ataondoka siku zijazo, sidhani kama atakuwa na umaarufu sana katika nchi ya Kenya. Gachagua tayari Raila tayari siasa yake ishadidimia chini kidogo kwa sababu ya kuungana na rais.
Kwa hiyo wewe binafsi unaona nani anamhitaji nani? Raila anahitaji Gen Z ili kurudisha ile hadhi yake ya kisiasa, au Gen Z wanamhitaji Raila ili kuweza kufanikiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2027?
Nafikiria Raila akitaka labda aanze kung'aa kinyota sana kisiasa tena, lazima akubaliane na wananchi ambao katika upinzani. Lazima akubaliane na wao. Arudi aseme kwamba nilikosea, labda itakubalika, lakini kama bado hako huko, bado kuna shida kidogo na wakaaji.
Kwa hiyo unasema iwapo Raila atataka kurejesha ile hadhi yake ya kisiasa ni kwamba aweze kuomba msamaha wa Kenya ili aweze kurudisha ile imani kwake.
Hiyo ninazungumzia. Lazima ajitokeze na aseme kwamba nilikosea na sasa because unaona saa hizi Raila hata kizuru mahali ile heshima alikuwa nayo hakuna. Hata akitembea wapi unakuta kwamba hakuna. Na Raila ni mtu ambaye alikuwa anaenda mahali watu wanamsikiza, watu wanafanya nini, wanamfuata, lakini sasa unakuta kwamba kidogo imebadilika. Akiingia mahali unakuta kwamba sasa ni kurushiwa mawe kwa sababu ya maamuzi ambayo alifanya. So mimi naona ili labda tu aweze kustaafu vizuri kisiasa, lazima tu arudi upande wa wananchi ambao ni wapinzani hawa jinsi. Hapo ndipo atapata kibali kizuri.
Naam.